Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yahdharu almunafiquna an tunazzala alayhim sura tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma kuntum tahdharun. Wa la in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. In na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan biannahum kanu mujrimin. Tukiondokea kwenye aya ya 62 hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwenye aya zinazozungumza unafiki au usaliti kwenye maisha ya kijamii. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum, wanakuwapieni kwa jina la Allah ili muwe radhi nao, muwakubali. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, wasitafute radhi kwa watu. Allah na mtume wake ndo walipaswa wao watafute radhi zao. Allah awe radhi nao na mtume awe radhi nao. Wao huko juu ndo wanakokera, wanamkera Allah na wanamkera mtume wake, alafu wanatafuta negotiation kwa watu. Jamani, hatukuwa na nia mbaya, tulifanya vile kwa nia nzuri, sie wenzenu msituelewe vibaya. Wanatafuta kuwapoza watu wawakubali kuwa wako sawa, lakini huko juu kunakotoka maagizo yote wameshachafua, wamekufuru, wametamka maneno ya kufuru. Sasa wakija kwa watu wanatumia yamini, viapo, kwa sababu Muislamu ukimwapia ndo ushamfikisha mwisho tena, hawezi kuhukumu tofauti na yamini iliyoambatishwa na jina la Allah. Kwa hiyo wanapenda sana watu wasiokuwa na imani nzuri kutumia mlango huu wa kuwapa yamini kwa jina la Allah ili wanachokisema muwakubalie, wanayoyapanga muyavumilie, japo sio. Yahlifuna billahi lakum, wanaapa kwa jina la Allah kukuwapieni nyinyi, liyurdukum, ili wakuridhisheni. Maana yake nyinyi muwe mumeridhika nao, muwaone hawana tatizo, kwa sababu washaapa kwa jina la Allah. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, lakini Allah na mtume wake ndo walistahiki wawaridhishe zaidi. Walipaswa waishi kwa namna ambayo Allah anaridhika na mtume aliyetumwa kutoka kwa Allah aridhike, sio watake radhi kwa watu, hata watu wote wakasirike, Madamu umeshikamana na jambo ambalo Allah yuradhi nalo, mtume wake yuradhi nalo, wewe uko sawa, endelea. Watu wote wakasirike, kama Allah alivyomwambia mtume wake, walau karihal mushrikun walau karihal kafirun. Nimekupa jambo lisimamie mpaka lishinde, hata kama watachukia makafiri, hata kama watachukia washirikina, wewe shikilia hili, hili ndo tunu kwako. Kwa hiyo kama walikuwa wanapenda wawiwe radhi, walikuwa wanatakiwa wawiwe radhi na Allah na mtume wake. In kanu mu'minin, kama wanavyodai ni waumini, kama waumini kweli, walitakiwa watafute radhi ya Allah na mtume wake, lakini hawakufanya hivyo. Hawakutaka radhi za Allah na mtume wake. Huko kwa Allah na mtume wake ndiko walikokera kabisa. Naam, yahlifuna billahi lakum liyurdukum, yahlifuna lakum annahum ma qalu shay'a, wanakuwapieni nyinyi kwa jina la Allah kwamba hawakusema chochote katika hayo mnayowatuhumu. Imesimuliwa kwamba kuna mtu mmoja katika wanafiki alipokuwa faragha huko na watu wa kawaida, yuko mbali na mtume, na mtu anakuwa na confidence anapokuwa mbele ya watu, hasa anapowaona kawazidi labda kwa elimu, yeye kwenye jamii yake ni nyota, ana jina kubwa, kiongozi, basi hujisemea tu analotaka na anajisikia yuko huru. Kwa hiyo kasema maneno mabovu, akasema ikiwa anayoyasema Muhammad ni kweli. Sasa yuko kwenye kundi la Waislamu na yeye ni Muislamu, lakini anazungumza lugha inayoonyesha ana mashaka na anayoyasema Muhammad ambayo ni Qur'ani. Akasema hawa viongozi wetu ni watukufu kwetu, sisi tunawasikiliza kauli zao, lakini Muhammad anakwenda nao kinyume, anawaumbua. Sasa kama anayoyasema Muhammad ni kweli, basi watu wetu watakuwa wabaya kuliko nguruwe. Na hasha wakala, haiwezekani wawe wabaya kuliko nguruwe au punda kama alivyosema. Mtu mmoja mwenye imani akamuudhi yale maneno, akamwambia wewe ni mbaya kuliko punda, na mtume anayoyasema ni kweli, anayoyasema mtume ni kweli, na weye ni mbaya kuliko punda, na haya nitamfikishia mtume mwenyewe. Mtume akafikishiwa maneno ambayo yamesemwa na watu wanafiki, akaagizia aitwe huyo msemaji, yani mtume kaagizia huyo aliyesema muiteni, akaitwa. Alipokuja kwa mtume akaambiwa maneno aliyoyasema, akaapa yamini, akajilani kama kawaida ya wengi miongoni mwetu husema, nikafufuliwe kafiri mie kama nimesema, Mungu anifanyie anavyotaka na hivi na hivi. Yote hiyo ni kujitetea, aonekane kasingiziwa, watu waone kasingiziwa, na yamini kwa jina la Allah anaapa, wakati maneno kasema kweli. Sasa kesi kama hii mbele ya mtume, wote wanaonekana ni Waislamu. Sasa Muislamu kasingiziwa na Muislamu mwenziwe, na aliyesingiziwa kajitetea kwa kiapo. Ina maana aliyepeleka taarifa atatuhumiwa ni muongo, kamzulia mtu, na kama kafanya kosa hilo, yeye ndo atastahiki achukuliwe hatua. Wakati mwingine ndo unaweza kuona kosa linatendeka, lakini sema hebu niondoke mimi, sitaki ushahidi. Maana nikenda nikatoa ushahidi kwa mtenda kosa huyu, mimi ndo nitaingia hatiani, wakati jambo kafanya kweli. Sasa mtu kasikia maneno mabaya, hakuyapenda, kaenda kuripoti. Alipoitwa msemaji wa mabaya, Kajiapiza, kajilaani na akala yamini, wallahi sijasemapo mimi maneno hayo. Sasa katika wawili hawa nani asikilizwe kwamba ni mkweli? Kwa hiyo yule aliyepeleka taarifa kwa Mtume akaelekea kwa Allah kwa moyo wake wote na kwa ikhlasi, akasema Allahumma, ewe Mola, mthibitishe aliyekuwa wa kweli, saddiqi sadiqa wa kadhibil kadhiba, Mwenyezi Mungu msadikishe aliyesema kweli kati ya mimi na huyu. Hapa tushafikishana pabaya. Na mkadhibishe aliyekuwa ni muongo katika sisi. Yaani kila mtu mpe hadhi yake. Kama mimi niliyoyasema nimemsingizia huyu, na kuomba Mola wangu thibitisha kwa mtume wako. Na kama yeye kasema kweli lakini anaapa yamini za uongo, muumbue kwa mtume wako. Ndo zikashuka hizi aya kama zinavyotiririka hapa. Ni kesi za mambo ambayo kwa kawaida kwenye jamii zetu tumeyazoea, kwamba ushafanya jambo halafu ukajitetee tu, japo kwa kuwapa yamini ya uongo. Unachotaka wewe uwe safe, uwe salama, na wala huoni shida kwamba kwa Mungu nitakwenda kusemaje na nimeapa kwa jina lake kuthibitisha uongo, wala huogopi. Na mnafiki huwa haogopi kwa sababu imani yake kwa mambo ya akhera ni ndogo, haamini. Kwa hiyo duniani anaweza akafanya manyago yoyote yale, akamzulia yoyote, au yeye akazua, akishtakiwa akakanusha hata kwa yamini. Ndio hii yahlifuna billahi lakum, hawa watu wanakuwapieni kwa jina la Allah, liyurdukum, wanataka muwawie radhi, muwe radhi nao, musiwaelewe vibaya, musiwatie hatiani. Yahlifuna lakum, wanakuwapieni, annahum ma qalu shay'an fima annahum ma qalu shay'an fiha, wanaapa kwamba katika hayo wanayoambiwa wamesema, wallahi hawakusema chochote katika hayo, basi tu wanatusingizia. Intiqasu lirasuli liyurdukum, wanataka wapate respect kwa mtume na nyinyi waumini muwakubali, muwawie radhi. Bitilka alaimani, kwa zile yamini walizoapa wanazitumia zile kama chambo, kama alivyosema Allah kwenye Suratul Munafiqun, ittakhadhu aymanahum junnatan, zile yamini zao wanazoapa hapa wanazitumia kama ndiyo ngao au kinga ya kujikingia na kuingia hatiani. Wanajua madamu wameshaapa nyinyi hamtokuwa na maneno tena ya ziada, lakini wanayofanya ni mabaya. Fasaddu an sabilillah, wao ni kikwazo kwenye dini ya Allah, wanaifanya dini ya Allah isisonge mbele. Ni watu wabaya sana. Innahum saa ma kanu ya'malun, kwa hakika ni mabaya sana wanayoyafanya watu kama hawa. Kama wanataka nyinyi muwawie radhi, lakini Allah na mtume wake wanawakera, hawakufanya jambo la maana. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, Allah na mtume wake ndo walikuwa wanastahiki zaidi watake radhi zao, wawaridhishe Allah na mtume wake. Walhalu annahu ta'ala wa rasuluhu, wanataka ridhaa kwa watu, ilhali Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ahaqu bilirdahi, ahaqu bilirdahi, wanastahiki zaidi Allah na mtume wake kutakwa radhi au kutaka wakuie radhi. Wala yakunu dhalika illa bitaa, na haliwi suala la mtu kupata radhi ya Allah na mtume wake ila kwa kuwa mtiifu, lile analoagizwa afanye, alilotahadharishwa achane nalo. Huko ndo kutaka radhi ya Allah na mtume wake. Lakini wao hawako hivyo.
Hakui kutaka radhi ya Allah na mtume wake illa bitaati, isipokuwa kwa taa, uwe mtiifu kwenye maagizo ya dini, walmutabaati, na uwe mtekelezaji yale unayoambiwa yafanywe yafanywe, yaachwe yaachwe. Wa taadhimi amrahu alayhi salam, na heshima ya kumheshimu huyo mtume. Huyo ana cheo kapewa, mnatakiwa mkitambue cheo chake na muheshimu, kama mwenyewe Allah alivyosema, wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, sijatumapo mtume yoyote ila nakusudia atiiwe kwa idhni ya Allah. Sasa kama mtume anatoa maagizo, wafuasi hawamsikilizi, hawamtii, hawawezi kupata radhi ya Allah wala ya huyo mtume. Kama walitaka radhi ya Allah na mtume wake, haipatikani bila ya kuwa na utiifu. Kwa hiyo kama ni mu'min, unatakiwa uishi maisha ya imani na uwe mtiifu kwenye maagizo yanayotolewa, kesha uyatie katika utekelezaji. In kanu mu'minin, walipaswa wawe hivyo kama wao ni waumini kweli. Wanapenda watambuliwe kuwa ni waumini, lakini vitendo vyao viko tofauti na imani. In kanu haqqan mu'minin falyurdu Allah wa rasula, kama ni waumini kweli wanatakiwa lazima wamridhishe Allah na mtume wake kwa kuwa watiifu, waaminifu, watendaji. Kama kweli ni waumini na wanataka radhi ya Allah na mtume wake, wanatakiwa wawe watiifu kwenye maamrisho ya dini. Alam ya'lamu, kwani tuseme ndo hawajui? Kwani hawajui annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, kwamba mtu yoyote anayetofautiana na Allah na mtume wake, yuhadidillaha, yani jaala Allahu fi haddin wa huwa fi haddin akhar. Mtu anajalia kama kachora mpaka hapo katikati mstari, yeye yuko upande mwingine na Allah na mambo yake akamwacha upande mwingine, hawakubaliani, hawaendani. Ndio hiyo man yuhadidillaha wa rasula. Allah na mambo yake, weye kakupa uwajibikaji, uwajibike kuyatekeleza. Ukaambia mambo yako huko huko, mimi sina habari nayo. Wewe ndo umefanya hiyo mpaka, umemtenga Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mambo yako huko huko, mie hayanihusu, mie niachie na wakati wangu na mambo yangu. Sasa Allah anauliza watu wasiotekeleza maagizo ya dini, alam yaalamu, kwani tuseme ndo hawajui? Annahu, kwamba man yuhadidillaha wa rasulahu, mtu yeyote anayejitenganisha, anayejibaidisha, akajiweka kando na Allah na mtume wake, Allah akamweka kwengine na yeye akakaa kwengine, mtume wa Allah akamweka kwengine na yeye akakaa kwengine, tuseme huyu mtu ndo hajui? Alam ya'lam haulai almunafiqun, hawa wanafiki tuseme ndo hawajui? Annahu, kwamba man yuadi wa yukhalifu Allah war rasula, anayetengeneza mazingira ya uadui na akatofautiana na maagizo ya Allah na mtume wake. Allah na mtume wake wameagiza jambo, yeye akawa tofauti na agizo hilo. Allah na mtume wake wamekataza jambo, yeye ndo akawa rafiki kwenye lililokatazwa, alimradi yapingane tu na Allah na mtume. Walistifhamu litaubihi, na ili suala ni suala la kuwabeza watu, kuwatoa maanani. Hawa watu wapuuzi kweli kweli. Kaambia kwani ndo tuseme ndo hajui? Maanake anajua, anafanya jambo, analijua anafanya nini. Fa innahu, ieleweke kwamba mtu yoyote ambaye hakai kwenye mwenendo wa dini, halitaki la Allah, halitaki la mtume, fa annahu, mtu kama huyu, au fa anna lahu nara jahannama, Khalidan fiha, mtu huyu ataingia kwenye moto wa Jahannam na atakaa milele. Katika wanaokaa milele ni wale wapuuzi ambao wao na maagizo ya Mola wao hawaelewani, wao na alivyoelekeza Mtume hawakubaliani. Hawa watakaa motoni milele. Sasa unaulizwa hawa watu, tuseme maisha yote walioishi na huyu Mtume hawajaelewa kwamba mtu akiishi mazingira ya kupingana na Allah na Mtume anakwenda motoni. Faqad haqa dukhuluhu jahannama wa khuluduhu fiha. Mtu anayeishi Muislamu kwa jina, lakini kwenye practice anakwenda tofauti na Uislamu. Muislamu kwa jina, lakini hakubaliani na agizo la Mungu kwenye kitabu wala agizo la Mtume kwenye sunna. Mtu kama huyu akifa hivyo, fa anna lahu jahannama, fa anna lahu nara jahannama, moto wa jahannam upo kwa ajili yake. Khalidan fiha, na atakaa humo milele. Akiingia ndo kaingia, hamna kutoka. Huyu hakuwa wa Mungu wala hakumfuata mtume wa Mungu, anakuwa kafiri kama makafiri wengine tu. Dhalika alkhizyu alazim, hiyo ni khizaya kubwa. Khizaya, upeo wa khizaya ni mtu kuwa duniani alionekana Muislamu halafu hakuishi Kiislamu, na siku ya hisabu akahukumiwa sio Muislamu na akenda motoni. Ni fedheha. Dhalika huwa dhullu alazimu, huu ndo udhalilikaji mkubwa atakaodhalilika mtu siku ya hisabu. Washaqaul kabir, na huu ndio uovu mkubwa. Mtu kaonekana duniani mtu wa kheri, lakini akahukumiwa kumbe yeye ni mtu wa shari. Almakrunu bilfadihati, atakaa kwenye shari kubwa, uovu unaoambatana na fedheha, yani anaaibika, anaumbuka. Haithu yaftadihuna ala ruusi lashhadi, watu kama hawa watafedheheka mbele ya kadamnasi ya watu. Yani siku ya Kiyama kuna watu watahukumiwa wabaya na wanapelekwa motoni. Allah tuhifadhi sisi tusiwe kama hao. Duniani walikuwa wanaonekana Waislamu na walikuwa mbele mbele kwenye mambo ya dini, wanagombania uongozi kwenye misikiti. Wao ni watu ambao wachakarikaji kwenye mambo ya kijamii, lakini mwisho wa siku, siku ya hisabu na malipo, wanahukumiwa kwamba ni watu wabaya na wanastahiki adhabu, kiasi ambacho watu watashangaa, mimi nilienda peponi, nilikuwa mtu mwema, nilitoka kwenye kiza nikaingia kwenye nuru kwa sababu ya huyu. Mbona leo anaambiwa anaenda kubaya? Pale kwetu huyu ndo alikuwa kiongozi wetu, ndo mwalimu wetu, mbona leo kahukumiwa anaenda kubaya? Hiyo ndo yauma tubla sarairu, siku patakapofanywa mitihani ili zifichuliwe siri za mambo ya watu waliokuwa nayo nyoyoni. Kwa hiyo khizaya ni muhimu sana siku hiyo. Khizaya ni kumfedhehi mtu mbele za watu. Ni muhimu sana khizaya kwa sababu watu watakuwa hawaelewi sababu, na Allah hataki aje kutuhumiwa kwamba ni dhalimu, anapendelea, anachunuka, wengine huwasamehe akitaka, wengine akawaadhibu hali ya kuwa ni wema. Inabidi kufedheheshwa kwa hawa, lazima yaoneshwe yale maovu yao. Huyu alikuwa anajionyesha mbele za watu ni mtu mwema, lakini upande wa pili wa shilingi huyu mtu alikuwa hivi, na kilichomsababisha aingie hatiani ni tabia yake hii na hii na hii. Kuna hadithi inasema, Watu wakishamaliza hisabu wakaingia motoni watu wa motoni, na wakaingizwa peponi watu wa peponi. Hisabu imeisha, maisha ya milele yanaanzia hapo na kuendelea. Motoni kutakuwa na watu wanaonekana matumbo yao makubwa, alafu yanapasuka, utumbo unatoka nje kama mtu aliyepigwa kisu cha tumbo hivi. Utumbo haukai, lazima utatoka nje. Sasa mtu kupapatika kwake atakuwa anazunguka lile eneo lenye utumbo wake, anagaragara hapo na anazunguka. Utumbo huo utakuwa na harufu mbaya, itawakirihi watu wote wa motoni, na itakuwa ni kichocheo cha watu kutaka kujua harufu hii inatoka wapi, kwani kuna nini? Wataangalia na wataona ni fulani yule pale na fulani yule pale. Wanaomjua watamuuliza, wewe si duniani ulikuwa unatuamrisha mema na unatukataza mabaya? Si tulikuwa tunakutambua wewe kama kiongozi kwenye dini? Maana ndo wanaingia huko watu. Hapa walikuwa Waislamu kwa sura, lakini kwenye vitendo hawakuwa Waislamu wazuri. Allah atusaidie na sisi tusije tukafa na tabia hiyo. Jawabu yake hana nyingine, lazima aseme ukweli. Atasema, mimi nilikuwa ninaamrisha mema lakini siyatendi hayo ninayoyaamrisha, na nilikuwa ninakataza mabaya lakini hayo mabaya mimi ndo mwenyewe ninatenda. Malipo yangu ndo yanakuwa kama hivi. As simple as ABC. Rahisi kabisa. Yakiulizwa masuala, mtuhumiwa anayajibu mwenyewe. Kosa langu ndiyo nilikuwa Muislamu, ndiyo nilisoma, nilikuwa naamrisha mema na nilikuwa nakataza mabaya, lakini maneno yangu yalikuwa yanatofautiana na matendo yangu. Kwa hiyo hapa tunaambiwa Allah atawakhizi watu wasiokuwa na msimamo kwenye dini yao siku ya Kiyama. Khizaya yenyewe sio kwamba anataka tu kuwakashifu, kuwafedhehesha. Anafanya maamuzi ya uadilifu, na lazima patatokezea kutokuelewa sababu ya mtu kupata matokeo haya. Kwa hiyo Allah lazima aitoe ile sababu. Huyu kawa mbaya kwa sababu alikuwa na tabia moja, mbili, tatu. Na kinyume chake pia kuna wengine wanakufa duniani, watu wanashukuru alhamdulillah, bora lilivyoondoka, shenzi sana lile. Siku ya Kiyama watakuja kukutikana watu walikuwa wameondoka na rekodi mbaya, watu wamewashuhudia ubaya, lakini wanaonekana wamefaulu na wanaenda peponi. Pia nayo italeta mkanganyiko, na huyu naye anaenda peponi, anaenda. Sasa Allah lazima atoe sababu, the reason behind, huyu mja wangu kafanya moja, mbili, tatu, katubia toba ya kweli kabla sijamtia mkononi kwa mauti, na baada ya kutubia muda uliobakia kamalizia vizuri. Kwa hiyo nimemsamehe, tumeelewana na mja wangu huyu. Lazima uthibitisho utatokea, na haya yatafanyika ala ruusil ashhadi, hadharani, mbele za watu. Aya ifuatayo Allah anasema yahdharu almunafiquna, wanafiki huwa wanatahadhari. Yahdharu almunafiquna, wanatahadhari sana wanafiki, an tunazzala alaihim suratun, isije ikateremshwa sura kwa ajili yao, sura inayowataja wao, tunabihum bima fi qulubihim, itakayokuwa inayazungumza yale yaliyomo kwenye nyoyo zao. Wanatahadhari wanafiki isije ikateremshwa sura ikayajulisha yale ambayo ni siri zao za moyoni, wasije wakafedheheka. Wanajijua wanayofanya sio ya sawa, lakini ni watu mahiri sana, werevu sana wa kufanya mambo yao yasionekanwe vibaya.
yaonekanwe kwa muonekano mzuri. Yahdharu almunafiqun, wanatahadhari wanafiki, an tunazzala alaihim suratun, isije ikateremshwa sura ya Qur'ani, tunabiuhum, aya zake zikawa zinawajulisha, bima fi qulubihim, yale yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Maana wana siri zao wenyewe, wakikutana ndo wanaongea, wanapanga mikakati, wanaandaa namna ya kutekeleza mikakati yao. Sasa huwa hawataki wanachokitenda kijulikanwe, wenyewe wanajiona wana uwezo wa kutunza siri. Yakhsha almunafiquna, wanaogopa wanafiki, an tunazzala fihim suratun, isije ikateremka sura ya Qur'ani inayowahusu, takshifu amma fi qulubihim minan nifaqi, sura ambayo itayafichua yale yaliyomo katika nyoyo zao mambo ya unafiki. Qala Mujahidun, kuna mwanawachuoni mmoja Mujahid alitafsiri naye Qur'ani kwenye aya hii kasema hivi: kana almunafiquna yaibuna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, wanafiki walikuwa wanamuaibisha Mtume, wanapenda kumpiga vijembe, kusema dhidi yake maneno mabaya, kumuita majina mabaya. Walikuwa wanapenda kumsengenya wakiwa wenyewe faragha. Na mtu mbaya huwa anajipa moyo kwamba hapa waliopo wote wenzangu, hajui katika kundi japo mmoja anaweza akawa si katika upande wako. Kwa hiyo hujisemea wenyewe wanayoyataka wanapojisikia wako huru. Mtume hayupo, wako wenyewe tu, wanajisemea tu. Kwa hiyo walikuwa wana tabia ya kumwaibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam fima bainahum, wanapokuwa wenyewe kwa wenyewe, wakikutana wenyewe wanamsema kweli kweli, tena kwa ubaya. Thumma yaqulun, halafu wakishamsema wao wenyewe kwa wenyewe wanasema maneno, asallahu alla yufshia sirrana, tunategemea kwa Allah asije akatumbua akaifichua hii siri yetu. Huu uraibu tulionao wa kukutana tukamsengenya mtume wake, huenda Allah akatustiri asituumbue kwa kuleta aya akamshushia mtume wake zikamjulisha mambo yetu. Faanzala Allahu, hiyo ndio ikawa sababu Allah akateremsha aya hii, yahdharu almunafiquna, wanatahadhari wanafiki, an tunazzala alaihim suratun, isije ikateremshwa sura dhidi yao, tunabiuhum bima fi qulubihim, hiyo sura ikawa inayajulisha yale yaliyomo nyoyoni mwao. Yakhsha almunafiqun, wanaogopa wanafiki, an tunazzala fihim suratun, isije ikateremshwa sura inayowahusu wao itakayoongelea mambo yao, takshifu amma fi qulubihim minan nifaqi, sura ambayo itayafichua yale yaliyomo nyoyoni mwao mambo ya unafiki. Walikuwa wanaogopa isije katendeka hilo. Qul, Allah akamwambia mtume wake, wao walisema ndo Allah asije akawaumbua, lakini aya ndo zimeshuka na zikawaumbua. Qul, sema ewe mtume, istahzi'u, nyiendeleeni kufanya istihzai tu hivyo hivyo, endeleeni kufanya mizaha yenu tu kwenye dini. Qul istahzi'u, waambie fanyeni istihzai. Istahzi'u bidini llahi kama tashtahuna, ifanyieni istihzai dini ya Allah mpendavyo. Wa huwa amru litahdidi, hii sio ruhusa kwa wamepewa ruhusa, ni makamio ya Allah. Kama wewe mfanyaji fanya, sasa hapo hujaruhusiwa. Yani kukamata ya fandi wewe muhalifu, halafu mkononi kashika bastola anakwambia kimbia, nenda zako. Utakimbia kweli?
Amri kanambia mwenyewe, nenda geuka, mpe mgongo tu, tazame kama hakukutumbua shaba. Maana wengine wahalifu huwa weshachosha, yeye mwenyewe anayekukamata kesha kukamata mara 5 6, ukaenda mahakamani unatoka. Wahalifu wengine wajanja wa kucheza na sheria, askari anasema ngoja akitoka mara hii tutamtengenezea mtego, tumalizane naye tu. Sasa wewe werevu wako, akili ulionayo, elimu yako uliosoma, mpaka unajipa confidence kwamba hata Mungu mwenyewe unaweza ukamfanyia ujanja, hata mtume anayeletewa wahai unaweza ukamfanyia ujanja. Ndio maana akaambia nyie fanyeni tu istihzai yenu, kejelini tu hivyo hivyo, endeleeni tu, lakini sio ruhusa kuwa wameruhusiwa. Yani hicho ni kitisho. Kakaulihi, kama maneno yake Allah alivyosema, i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakavyo. Sio kwamba keshachoka na mambo yenu kwa hiyo kawaruhusu. I'malu ma shi'tum, mtakuja kupata yale ambayo mmeyafanya. Fanyeni mtakavyo, lakini mbele kuna matokeo, mtaniona mimi nani. Sio ruhusa. Inna Allaha mukhrijum ma tahdharun. Jawabu ya kuonyesha kwamba sio wameruhusiwa, kawaambia qul istahzi'u, ewe mtume wangu waambie fanyeni tu stihzai yenu. Inna Allaha mukhrijum ma tahdharun, Allah hayo mnayoyatahadhari atayatoa tu. Si mnaogopa yasije yakatolewa hadharani? Allah atayatoa hadharani mambo yenu, fanyeni tu mchezo. Ay inna Allaha mudhhirun, Allah ni mwenye kuyadhihirisha ma tukhfunahu, hayo munayoyaficha, watahdharuna dhuhuruhu, hayo mnayotahadhari yasije yakajitokeza yakafichuka, minan nifaqi, katika unafiki wenu. Allah atauumbua tu, atautokezesha juu. Qala Zamakhshari, Zamakhshari naye kwenye aya hii kasema, kanu yastahziuna bilislami, wanafiki wenyewe wanavyosema ni Waislamu, wametamka shahada msikitini wanakuja, lakini walikuwa wakikaa wenyewe faragha na wanajuana, uraibu wao, ubuyu wao ni kule kufanyia dharau mambo ya dini na mtume mwenyewe kiongozi wa dini. Kwa hiyo kanu, walikuwa yastahziuna bilislami, ule Uislamu wenyewe, dini yenyewe wanaifanyia istihzai, hawana imani nayo. Wayahdharuna, wakishafanya istihzai wanajifanya wanachukua tahadhari, wanaogopea an yufadhihahumullahu bilwahyi, Allah asije akawafedhehesha kwa kuteremsha aya kama wahi akampa mtume wake. Ukorofi wafanye, halafu wanaogopa usije ukafichuliwa. Hata qala ba'dhum, mpaka baadhi yao wanafiki hawa walithubutu kusema, wallahi arana, wallahi la arana illa sharru khalqillahi, wallahi sisi hatuoni isipokuwa hawa wanaoitwa Waislamu wafuasi wa Muhammad ni wabaya katika viumbe wa Allah. Yani Muhammad na watu wanaomkubali hawa tunaona ni viumbe wabaya sana katika hii dunia, kama unavyoonekana leo Uislamu duniani, na hata baadhi ya Waislamu wenyewe wamo wanauona Uislamu ni mbaya. Kwa hiyo hata wakati huo mtume yuhai, walipatikana Waislamu waliokuwa wanauona Uislamu mbaya, Waislamu washenzi, Waislamu wauaji, Waislamu hivi, lakini wanayofanyiwa Waislamu wala hawayaoni. Waislamu wakijilinda, wakijitetea, kesi inakuja kwao pia. Kafiri halaumiwi, ndo kafiri. Lakini inauma ndani ya Uislamu wanatokea watu wakautukana Uislamu na wakawaona Waislamu kuwa ni watu wabaya. Kwa hiyo wanawasengenya watakavyo, wanafanya istihzai kadiri wanavyoweza, halafu wanatahadhari zisije zikashuka aya Kutoka kwa Allah kuja kwa mtume wake zikawaumbua, yani wafanye watakavyo, halafu walindwe, waheshimiwe, ndo wanavyotaka. Kwa hiyo walikuwa wanasema wallahi la arana, wallahi hatuoni sisi illa sharra khalqillah, isipokuwa hawa wafuasi wa Muhammad ni wabaya katika viumbe wa Allah. Wala wadadtu anni julidtu ma atajaldatin, anasema mtu huyo mnafiki, napendelea au natamani lau kama mimi ningelipigwa mijeledi 100, wala yunzilu fina shay'un yafdahuna, lakini isiteremke aya wahai utakaotufedhehesha. Yani bora tupigwe fimbo 100, bora mimi nipigwe fimbo 100 nitakuwa ni radhi kuliko kuja kuteremka aya ikatufedhehesha, ikataja mambo yetu nyeti ya ndani. Kwa hiyo ukorofi wanafanya, na kwa sura hii wao wenyewe wanajijua kuwa ni wakorofi, maana wanaogopa ukorofi wao usije ukafichuliwa, wasije wakaumbuka. Wala in sa'altahum, na kama utawahoji, anaambiwa Mtume, ndo yale yale husema maneno yao, Waislamu wa kweli wakayasikia, wakiyasikia wanayapeleka kwa Mtume kiongozi wao, akina fulani wamesema kadha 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 kadha, akina fulani wamefanya kadha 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 kadha, na wao wenyewe mambo yao huwa hawataki yafichuliwe, na ndo maana katika kinga hukimbilia kuwapa na kujiapiza, sema maneno mabaya mabaya ili waonekane wamesingiziwa. Sasa Mtume anaambiwa watu hawa, wala in saaltahum, wallahi ukiwauliza kwa nini mmesema jambo fulani, kwa nini mmefanya jambo fulani, la yaqulunna, wallahi watakujibu hivi, innama kunna nakhudhu wa nal'abu. Sasa wewe Mtume, mambo madogo madogo tu una mind vipi? Haya usichukulie, sisi tulikuwa tunazungumza yale kwa njia ya mchezo tu. Nakhudhu, alkhawdhu ni mazungumzo ya porojo, usiyape uzito, hayana maana yoyote, mazungumzo yetu ya vijiweni tu. Wanalabu, na tulikuwa tunacheza. It's nothing, just a fun, ni kama maigizo tu, mchezo tu, usiyachukulie uzito kihivyo, maneno tu ya vijiweni tulikuwa tunasema. Hichi ndo atakachojibu. Kweli tulisema hayo mengine, lakini na wewe kila kitu unakichukulia. Sisi tulikuwa na khudhu wa nalabu, tuliyazungumza hayo maneno ya porojo tu ya vijiweni kwa njia kama ya mchezo tu, kama usanii usanii tu. Ai, maana yake wala in sa'alta ya Muhammadun, wallahi kama utawahoji watu hawa ewe Muhammad, haulai almunafiqina, hawa wanafiki, ukiwahoji amma qalu min albatili walkadhibi, kutokana na walioyasema katika maneno ya batili na ya uongo, kwa nini mkasema hivi? Ukiwahoji fi haqika, maneno walioyasema kukuhusu wewe mwenyewe, kwa nini mmenisema hivi na hivi na hivi? Wa fi haqi lislami, na ukiwahoji pia kwa upande wa haki ya Uislamu, kwa nini mkausemea Uislamu jambo moja mbili tatu? La yaqulunna laka, jawabu yao kwako watasema hivi, ma kunna jadin, hayo hatukuwa serious tulipoyasema. Tumesema, lakini sio kwamba tulikuwa seriously tunasema tunakusudia au tunamaanisha tunachosema.
Yalikuwa ni maneno ya upuuzi tu, ni maneno ya mchezo tu. Wa innama kunna namzahu wa nalabu, tulikuwa tunafanya mzaha, utani tu, na tulikuwa katika sura ya kucheza tu. Litarwihi ani nafsi, tunazistarehesha nafsi zetu tu. Kwa hiyo hayo maneno usiyape uzito, ni maneno ya mzaha, utani, tulikuwa tunazipa raha nafsi zetu tu, tunajiburudisha wenyewe. Qala Tabari, kasema Tabari, baina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasiru fi ghazwatihi, wakati mtume alipokuwa anaenda kwenye baadhi ya safari zake za vita, maana ni majukumu muhimu, sehemu muhimu wanamomsengenyea mtume. Tumeona huko walivyomsengenya kuhusu ugawaji wa sadaka, anapendelea, atendi haki. Wanamsengenya kuhusu vita anavyopigana, anajifanya mbabe hivi na hivi, anadhulumu. Wanamsengenya kwenye kila jambo la kheri ambayo yeye mtume hafanyi, ila huwa kaamrishwa, wao wanamsema vibaya. Kwa hiyo wakati mmoja mtume akienda katika safari yake katika vita alivyokwenda ila Tabuk, katika vita vya Tabuk, wa baina yadaihi nasun, mbele yake kulikuwa kuna watu, vikosi vya askari wake vimetangulia, yeye yuko nyuma kidogo, mbele yake kuna watu minal munafiqin. Watu hao walikuwa ni katika wanafiki, si Waislamu wazuri. Mwenyewe huunda jeshi akachagua wapiganaji akaenda nao, lakini katika kuteua wengine wanaingia sio. Kwa hiyo walikuwepo watu wanafiki mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, wanafiki hawa wakasema, unzuru ila hadha arrajuli, muangalieni huyu jamaa. Wanamaanisha Mtume, ndo wanamsema hapa. Unzuru ila hadha arrajul, muangalieni huyu mtu, yuridu an yaftatiha qusura Sham, yuridu an yaftatiha qusura Sham, atia na ndoto ya kwenda kupata makasri ya Sham, ana ndoto ya kwenda kuishinda Sham, aichukue Shamu. Anaiweza wapi? Shamu iko mikononi mwa Warumi, na Warumi kwa zama hizo ndo kama walivyo wa Marekani leo. Sasa wakamkejeli Mtume, huyo anaota ndoto ya mchana, hati anataka aende akaipige Shamu. Yaani wamemdogosha, wakaona anaota ndoto za mchana, ana plani mambo si saizi yake, hayawezekani. Wamo jeshini, lakini wanamsengenya. Undhuru ila hadha arrajuli, muangalieni huyu jamaa, yuridu an yaftatiha kusura shami wa husunaha, anataka akateke makasri ya Sham na ngome za watu wake, askari wake. Haihata haihata, ili suala haliwezekani, haliwezekani. Sasa ndani ya jeshi lako mna watu kama hawa, unafikiri ndo watafika huko kwenye uwanja wa vita kweli? Hawatokuchenjia njiani hawa? Hawana imani na aliloagiza kiongozi wao, na wamo safarini pamoja naye, na wanamsengenya, wanamsema vibaya, sema anaota ndoto za mchana, eti akaishinde Shamu, ateke makasiri yake, yani magorofa yake, ngome za maaskari apige, achukue yeye. Haihata haihata, jambo hili haliwezekani, haliwezekani. Fatala Allahu nabiyahu, maneno haya Allah akampelekea mtume wake kwamba katika askari wako hapo wanasema hivi. Allah akaichukua ile kama mnavyofanya copy and paste, akaipeleka kwa mtume wake. Faatahum, mtume akawaendea wale watu, kashapewa taarifa kamili.
Na ana evidence. Faqala, alipowafikia akasema hivi, qultum kadha wa kadha, nyinyi watu nyinyi hapa mmesema maneno kadha wa kadha, mmenidogosha sana, mmenidharau, mnaniteta. Faqalu, wakasema wale watu, ya nabii Allah, yani wanajidai kama wanamtambua vile kuwa mtume, wakiwa wenyewe ndio wamwita hadha rajul, huyu jamaa. Akija mbele yao wanaonyesha kumwadhimisha, kumtukuza. Ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah. Kama wanamtambua kweli, kumbe wanampiga vijembe. Innama kunna nakhudhu wa nal'ab, kweli tulisema hayo, lakini tuliyasema katika njia ya mchezo. Ilikuwa ni maneno ya mzaha, kujifurahisha tu, na tulikuwa kama tuko kwenye mchezo. Fanazalat, ikateremka hii aya, qul, waambie. Washakwambia ni mchezo, waambie mnacheza kwenye anga gani? Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahziun. Hamkuona mahala pa kufanya istihzai, ila istihzai yenu mumfanyie Allah mwenyewe na muzifanyie aya zake na mtume wake. Munacheza kwa Allah na aya zake na mtume wake, humo ndo mlimuona mahala mwa kucheza. Aya ndo imemalizia hivi. Ukiwauliza kwa nini mmesema hivi, watasema ndiyo tulisema, lakini kwa njia ya mchezo tu, kwa tunafanya maskhara, hatukuwa serious, hatukumaanisha kwenye tulichosema, isipokuwa ni upuuzi. Vijana wa mjini wanasema hiyo potezea tu, kausha. Kul, waambie, abillahi, mchezo wenu mnamchezea Allah, wa ayatihi, na aya zake za kitabu. Huyu anaenda kwa maagizo, kapewa maagizo. Hasa hayo maagizo yenyewe ndio mnayafanyia mchezo. Wa rasulihi, na huyu mjumbe mwenyewe aliyepewa maagizo pia mnamfanyia mchezo. Kuntum tastahziun, mnafanya istihzai kwa Allah na aya zake na mtume wake. Kul li haulai almunafiqin, sema ewe mtume uwaambie hawa wanafiki, atastahziuna bidini llahi wa shar'ihi, munafanya istihzai kwenye dini ya Allah na sharia yake. Hapo ndo mnamfanyia istihzai ya Allah mwenyewe. Hili jambo yeye ndo mwenyewe mnalifanyia istihzai, mnafanya kejeli mpaka kwenye dini. Wa kitabihi ndo wa ayatihi, na mnafanya kejeli mpaka kwenye aya za kitabu cha Allah. Wa rasulihi, na mnafanya kejeli mpaka kwenye hadhi, cheo cha mtume wake. Hamkuona mahala pa kucheza kujifurahisha isipokuwa kwenye sehemu hizi? Tena mmezidi. Walistifhamu, na hili pia ni swali. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastaziun, ni swali wanaulizwa. Walistifham, na swali hili litaubihi, ni kuwabeza vile vile. Walichokifanya ni nonsense, hawakufanya kitu cha kiungwana. Thumma kashafa taala, halafu akayaweka wazi, akayafichua Allah mtukufu amrahum, mambo yao, wa fadhaha halahum, na akawafedhehesha kwamba katika watu wako Muhammad muna watu wa aina hii, uwe makini nao. Faqala, Allah akasema, la ta'tadhiru. Hiyo ni aya kashushiwa Mtume akaisoma kwenye public na wahusika wenyewe wanaisikia. La ta'tadhiru, nyinyi hapa hamna haja ya kutoa dharura, hamna udhuru utakaokubalika. Hiyo kusema tulikuwa tunasema maneno kwa njia ya upuuzi tu na kejeli, tunajifurahisha, hiyo ndo wanaleta itidhar, wanajitetea. La ta'tadhiru, msijitetee, jiteteeni kadiri mtakavyojitetea, haisaidii kujitetea kwenu. Qad kafartum ba'da imanikum, Nyinyi mbele ya Allah mnatambulika ni makafiri. Baada ya imani yenu mumeitelekeza imani yenu, sasa mmebadilika, mmekuwa makafiri. Nyinyi ni makafiri. Na hiyo ni aya inasomwa, watu wanaisikia. Qad kafartum, kwa hayo maneno mlioyasema, hizo anga mlizozifanyia mchezo sizo. Qad kafartum, mumeshakufuru, mmehukumiwa ukafiri. Baada imanikum, baada ya imani yenu. Kama mlikuwa mnatambuliwa waumini, imani kwenu imefutika, nyinyi sasa ni makafiri. Ndio yale tunayoambiwa, tuchunge sana ndimi zetu. Ulimi unaweza ukatengua shahada, ukawa huishi kama ni Muislamu. Ulimi unaweza ukabatilisha sala, ukawa unasali lakini ulimi wako umeiharibu sala uliosali. Ulimi unaweza ukatengua sadaka au zaka, umetoa mali yako alafu Allah asikubali kwa sababu ulisema maneno yaliyobatilisha amali yako. Ulimi unaweza ukaharibu saumu, umeshinda umefunga, lakini mwisho wa siku hukupata zaidi ya njaa na kiu, funga yako yote ikawa haitambuliwi. Ulimi unaharibu mpaka hija, umekwenda kwa gharama nyingi tu, lakini hukupata chochote kwa sababu ulitumia ulimi vibaya. Anga zote za imani na utekelezaji wa dini kwenye maneno na matendo, ulimi unaweza ukaharibu kila kitu. Kwa hiyo hawa waliteleza kusema maneno kwa ndimi zao, yakawa ni sababu ya kufutwa kwenye Uislamu, ikabatilika imani yao. Kwa hiyo wakaambiwa na aya hizi, la ta'tadhiru, musijitetee, haisaidii kujitetea kwenu. Qad kafartum ba'da imanikum, nyinyi mmeshakufuru wakati mlikuwa mnatambulika kuwa ni waumini. Baada ya imani yenu mmeshaachana nayo, sasa mmeingia kwenye ukafiri. La ta'tadhiru bitilka al-aymani al-kadhiba, msijitetee kwa kuwapa hapa kwenu yamini za uongo. Viapo vyenu vya uongo haviwezi kuwa dawa. La ta'tadhiru, musijitetee bitilka al-aymani al-kadhiba, kwa kuwapa hizo yamini zenu za uongo. Fa innaha la tanfa'ukum ba'da dhuhuri amrakum, yamini zenu hazina manufaa yoyote baada ya kushakufichuliwa kesi yenu. Nyinyi sio Waislamu wazuri, nyinyi ni makafiri kama makafiri wengine. Faqad adhhartumul kufra, mumedhihirisha ukafiri biidhai rasuli baada idhharikumul iman. Mwanzo mlikuwa mnatambulika waumini kwa sababu mlidhihirisha imani, lakini kitendo cha kumuudhi tu mtume wa Mungu kwenye cheo chake na majukumu aliyopewa kimekufuteni katika imani, mmekuwa makafiri. Mtu akimuudhi Allah, akimuudhi mtume, akifanya mchezo kwenye Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah, anaingia kwenye anga mbaya, mara moja anaweza akabadilishiwa mtazamo. Kwa hiyo nyinyi mmekufuru kwa kumuudhi mtume baada ya kuwa mlikuwa mnatambulika kuwa ni waumini, sasa sio waumini tena. Kama Ibilisi, tusikaambiwa fanya hivi kakataa, akaambiwa nimekulani, huna radhi yangu. Kwa hiyo na watu sisi kwenye maisha ya kawaida unaweza ukafanya jambo mwenyewe ukajiona uko sawa, ukalichukulia ni dogo, kumbe mbele ya Allah ni jambo kubwa sana na likakuweka kwenye nafasi mbaya. Chunga sana. Inna afu an taifatin minkum, aya inasema, mtume anawaambia hao jamaa, innafu an taifatin minkum, kama kuna baadhi yenu tutawasamehe. Yani hapo ndo washaingia hatiani. Lakini in nafu taifatan minkum, kama tutawasamehe baadhi yenu, nuadhib taifatan, basi baadhi yenu watakuwa wanaingia hatiani, tutawaadhibu. Kesi ya kundi huingizwa wataalamu wa mambo ya jinai, Wakachukuliwa maelezo, halafu wapelelezi wakaingia kazini baada ya maelezo kuchunguza facts za jambo lilivyo. Wengine saa huyu alikuwemo tu kundini, lakini si katika mainjinia, lakini huyu ndo mwenyewe ndo alopika yote na akawa anafosi watu watekeleze mipango yake. Kwa hiyo huyu anastahiki adhabu fulani, huyu apewe adhabu ndogo tu, huyu msameheni, hakuwemo kabisa kwenye hili jambo, halimuhusu, ila wamemburuza tu. Uadilifu unamata. Kwa hiyo hapo anaambiwa tutachunguza shauri lenu, kama kuna baadhi watachomoka humu tukawasamehe, kuna baadhi wataingia hatiani na tutawaadhibu. Hapo sheria inachukua mkondo wake. Hata kwenye mazingira ya kawaida, kwenye majeshi ya kawaida, askari alafu unakuwa msaliti, yani unatengeneza mwanya wa kumpa kiki adui, alafu wenzako wakuachie tu, haiwezekani, lazima uadhibiwe. Kwa hiyo na hawa waliambiwa hivyo kwa maagizo ya aya kutoka kwa Rahmani, innafu an taifatin minkum, kama kuna baadhi yenu tutawasamehe, nuadhib taifatan, wengine tutawaadhibu watakaoingia hatiani, biannahum kanu mujrimin, kwa sababu wamekosea, wamefanya kosa kubwa baya, na madhara ya kosa hili ni makubwa sana kwenye jamii. Inna afu an fariqin minkum, ikiwa tutawasamehe baadhi yenu, litaubatihim, watakapokubali kutubu toba ya kweli, wa ikhlasihim, na wakawa wako seriously, wanamaanisha wanatubu kweli kwa ikhlas. Atakayesema nimekoma, nakiri kosa na nimekoma, sirudii, tunaweza tukamsamehe. Lakini kuna wengine hawatofikia hatua hiyo kwa sababu wana hatia. Nuadhib taifatan, tutawaadhibu wengine, biannahum kanu mujrimin, kwa sababu wamefanya jarima. Jarima ni jinai ya makusudi, umejipanga hasa ufanye. Yani nuadhib fariqan, kama wengine tutawasamehe, wengine tutawaadhibu. Nuadhib fariqan akhar, wengine tutawaadhibu, liannahum, kwa sababu hawa watakaoingia hatiani na wakastahiki adhabu, liannahum asarru ala nifaqi, hawa ni ving'ang'anizi kwenye tabia yao ya unafiki, ni wapinzani wa ndani, wazoefu kwenye jambo hili, na kama mara nyingi wameshaonywa hawakomi, bila shaka wana ajenda ya kuharibu huko baadaye. Tutawaadhibu wengine liannahum asarru ala nifaqi wal ijrami, kwa sababu hawa wanang'ang'ania, ni tabia yao isiyokoma ya kuwa na unafiki unaoambatana na kufanya makosa ya uhalifu ya makusudi. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo aya 60, 66 hiyo, 67 tutakuja kusoma kwenye darasa ijayo. Ila narudia tena, bismillahir rahmanir rahim. Yahlifuna billahi lakum, wanakuwapieni kwa jina la Allah, liyurdukum, ili muwe radhi nao, muwachukulie poa, muwaone ni wenzenu hawajakosea. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, kama walikuwa wanataka kuiwaradhi, ilipendeza watake kuiwaradhi na Allah na mtume wake kwa kutii yale ambayo Allah na mtume wake wamewaagiza, hapo ndo wangewiwa radhi. Lakini wanaenda kinyume na Allah na mtume wake, alafu wawiwe radhi vipi? In kanu mu'minin, kama ni waumini kweli, walitaka watengeneze mazingira Walitakiwa watengeneze mazingira ya kuiwaradhi na Allah na mtume wake kama ni waumini kweli. Alam ya'lamu, kwani hawajui hawa wanafiki, annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, kwamba mtu anayejitenga na Allah na mtume wake akatofautiana nao, fa anna lahu nara jahannama, mtu kama huyu anastahiki kuingia kwenye moto wa jahannam, khalidan fiha, na akiingia humo anakaa milele, hamna kutoka. Katofautiana na Allah na mtume. Akiambiwa fanya hugoma, hataki. Analoambiwa usifanye, yeye ndo anadumu nalo, lakini anajiita Muislamu. Sasa umejisalimisha kwa nani wewe? Hata Mungu na mtume wake hamuelewani, bado Muislamu tu. Anayekwenda tofauti na Allah na mtume wake, fa anna lahu nara jahannam, huyu ni wake moto wa jahannam, khalidan fiha, na atakaa milele. Dhalika alkhizyu alazim. Mtu mwenye akili timamu aliyediriki kujua Uislamu kaingia msikitini alafu akaenda motoni, hiyo ni khizaya kubwa, yani atafedheheka mbele ya macho ya watu siku ya mkusanyiko mkuu. Kama hapa hakujulikana, huko mbele atajulikana kwamba huyu si wa huku, ni wa huku. Atafedheheka, atapata khizi kubwa, khizaya kubwa. Yahdharu almunafiquna, wanatahadhari wanafiki, an tunazzala alaihim suratun, isije ikawashukia sura, isije ikateremshwa sura kutoka mbinguni akapewa mtume, tunabiuhum bima fi qulubihim, sura ambayo itakuwa inayajulisha yaliyomo nyoyoni mwao, inafichua siri zao. Wanatahadhari isije ikashuka sura ikawasema. Qul istahzi'u, waambie nyie endeleeni tu kufanya istihzai, hilo mnalolitahadhari ndilo litakalotokea. Inna Allaha mukhrijum ma tahdharun, hakika Allah atayatoa hayo mnayoyatahadhari, lazima atayaleta juu, mtajulikanwa tu kwamba nyie si watu sawa sawa. Wala in sa'altahum, na kama utawauliza, yani wakishtakiwa kwa mtume akawaita kuwahoji. Wala in sa'altahum, ukiwauliza kwa nini mmesema hivi, la yaqulunna, wallahi watajibu, innama kunna nakhudhu wa nal'ab, tulikuwa tuko katika michezo tu, maskhara, na tulikuwa tunajifurahisha nafsi. Siye tena ndo akusema hayo, ilikuwa ni maskhara tu. Qul, waambie, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahziun, maskhara yenu mnamfanyia Allah na aya zake na mtume wake. Hamkuona mahala pa kufanya maskhara, kufanya mchezo ila kwa Allah na aya zake na mtume wake. La ta'tadhiru, nyinyi msijitetee, msilete itidhari hapa. Qad kafartum ba'da imanikum, mmeshahukumiwa nyinyi ni makafiri baada ya imani yenu. Imani yenu imeondoka, nyinyi sasa ni makafiri, mshakufuru. Innafu an taifatin minkum, kama kuna tutakao wasamehe katika nyinyi, nuadhib taifatan, wengine tutawaadhibu, watastahiki adhabu. Biannahum kanu mujrimin, kwa sababu walikuwa ni wakoseaji, wamekosea makosa ya makusudi. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahma bifadlika ya latif.
Wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.